Na mpendwa mtazamaji unayetufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, yaani Facebook, Instagram, YouTube na Twitter. Upo nami Fratel Cassian Leba kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, nikikuletea jibu la swali la mpendwa wetu ambaye hajajitaja jina. Ameuliza swali linalohoji, mtu anawezaje kujua kama ana Roho Mtakatifu? Basi karibu tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa zawadi ya siku hii na uzima uliotujalia. Umtume Roho wako atuangaze katika kipindi hiki, ili ufalme wako uenee hapa duniani, nasi tuwe huru katika ukweli, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Wapendwa, kifupi ningependa kusema ya kwamba neno roho katika lugha mbili, lugha ya Kigiriki na Kiebrania, ni neno ambalo linamaanisha pumzi. Hivyo tunaposema roho wa Mungu ni sawasawa na kusema pumzi ya Mungu. Utaona wakati Mungu anamuumba Adam, alimpulizia pumzi yake na Adam akawa kiumbe hai. Ni sawa na kusema kwamba Mungu alimpulizia Adam roho wake na Adam akawa kiumbe hai. Lakini zaidi sana katika Agano Jipya, siku ya Pentekoste, tunaona kwamba Roho Mtakatifu wakati anawatokea mitume, anashuka juu ya mitume, alikuja na picha ya upepo pamoja na ndimi za moto, lakini kulikuwa na upepo mkali uliovuma. Yote hii inamuonesha Roho Mtakatifu. Hivyo basi, katika Injili pia Yesu anamtaja Roho Mtakatifu kama upepo. Katika Injili kadiri ya Yohane sura ya 3 anasema upepo uvuma upendako. Zote hizi ni picha zinamuonyesha Roho Mtakatifu. Basi upepo kwa wenyewe hauwezi kuonekana wenyewe, ila ukitaka kujua kama kuna upepo, daima utatazama mitikisiko ya miti na maelekeo ya majani yake. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu hawezi kuonekana kwa mwenyewe, ila ukitaka kujua kama Roho Mtakatifu yu ndani ya mtu, daima utatazama maelekeo ya yule mtu katika kutenda mema na kumcha Mungu. Mpaka hapa tunaweza kusema ya kwamba ili kujua kama Roho Mtakatifu yu ndani ya mtu, tazama matendo yake. Wapendwa, maandiko matakatifu yanazidi kukazia yakisema ya kwamba mti hutambulika kwa matunda yake. Hivyo basi, kama mti hutambulika kwa matunda yake, Mtume Paulo anakazia katika waraka wake kwa Galatia sura ya 5 ya 22 akisema matunda ya Roho Mtakatifu ni haya: upendo, furaha, utu wema, amani, uvumilivu, ukarimu, uaminifu, upole na kiasi. Hayo ndiyo matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Na hivi basi, ukitaka kujua kama Roho Mtakatifu yu ndani ya mtu, tazama haya matunda 9 kama yapo ndani ya mtu huyo. Kama matunda haya hayapo, ndio kusema hata Roho Mtakatifu ambaye ndio mti wa matunda hayo hayupo ndani ya mtu huyo. Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwetu kwa namna mbalimbali, pale hususan pale anapotusaidia sisi kuliishi vema neno la Mungu. Tunaambiwa katika waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya 12 kwamba neno la Mungu ni upanga wenye makali kuwili, ni hai na lina nguvu. Na hivi basi, kama neno la Mungu ni upanga wenye makali kuwili, kuna tofauti kati ya upanga uliowekwa katika podo na upanga ulioshikwa mikononi mwa askari. Neno la Mungu linapokuwa limelala katika Biblia na katika akili ya mwanadamu ni sawasawa na upanga ambao umewekwa katika podo. Neno hili linapotolewa na kuwekwa katika matendo ni sawasawa na upanga ambao umeshikwa mikononi mwa askari. Hivi basi, Roho Mtakatifu anatusaidia kulitoa neno la Mungu kutoka katika podo lake, yaani maandiko matakatifu, na kuliweka katika matendo. Hivi ndivyo alivyofanya wakati wa Pentekoste. Yesu Kristo alipoambia mitume wake, msiondoke Yerusalemu mpaka pale mtakapompokea Roho Mtakatifu, kwa maana ya kwamba yule atakayekuja kuwasaidia kuliweka neno la Mungu katika matendo. Na hivi sasa tunaona umuhimu wa kwamba Roho Mtakatifu anawasaidia mitume kuliweka vema neno lile katika matendo. Wapendwa, ili chombo chochote cha usafiri kiweze kutembea kinahitaji nguvu ya kukisukuma, nguvu ya kukisukuma kwenda kule kinakokwenda. Baiskeli inahitaji nguvu ya mwendesha baiskeli, lakini pia vile vile gari linahitaji nguvu ya mafuta. Sisi pia wanadamu ni vyombo hivi vya usafiri, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza kutusukuma kwenda kule tunakotaka. Ndio maana Mtume Paulo anasema tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu na uweza iwe kwa Mungu Mwenyezi. Ndio kusema kwamba huyu Roho Mtakatifu ndiyo adhama inayosaidia sisi kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Na ni kwa sababu hii Mtume Paulo anazidi kukazia akisema, ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Hii ni nguvu ya kugeuza maneno kuwa matendo, katika waraka wake wa kwanza kwa Korinto sura ya 4 aya 20. Zaidi sana wapendwa, Mungu Kwa uwepo wake wa Roho Mtakatifu ndani ya miili yetu anadhihirisha upendo ambao amekuwa akiuonyesha kwetu katika nafasi mbalimbali. Mungu ni upendo, na upendo kiu yake ni kuungana na yule ambaye unampenda. Daima Mungu amekuwa akimpenda mwanadamu na hivi anatamani kuungana na mwanadamu katika nafasi mbalimbali. Mwanzoni kabisa katika Agano la Kale Mungu alitamani kuungana na mwanadamu, na hivi akawa anaongea naye kwa mbali kama baba ambaye anaongea na mwanaye kwa mbali akitumia manabii au yeye mwenyewe katika matokeo mbalimbali akitumia malaika. Lakini zaidi sana katika Agano Jipya, huyu Mungu ambaye alikuwa anaongea kwa mbali na wanadamu sasa anaamua kushuka kuja kukaa na watoto wake katika nafsi ya Kristo. Hii ni hatua ya pili. Lakini katika hatua ya tatu aliona bado haitoshi, akaamua kuingia na kukaa ndani ya mpendwa wake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hiki ndicho kitu ambacho kilitokea siku ya Pentekoste. Roho Mtakatifu ameingia na kukaa ndani ya mioyo yetu kama anavyotuambia Mtume Paulo katika waraka wake kwa Warumi sura ya 5. Pendo la Bwana limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu. Hatimaye mpendwa, ninapenda nimalize na sifa moja ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu utaona katika maandiko matakatifu tangu mwanzo mpaka mwisho, hakuna mahali ambapo Roho Mtakatifu anajielezea mwenyewe. Lakini zaidi sana utakuta Roho Mtakatifu anamuelezea Mungu Baba, Mungu Mwana, na zaidi sana amewafunulia waandishi wa maandiko matakatifu ili kusudi waweze kuyaweka yale mawazo ya Mwenyezi Mungu katika maandiko ya kibinadamu. Lakini hakuna mahali hata pamoja ambapo amejitaja mwenyewe. Nikikwambia leo hii unitajie umwelezee Roho Mtakatifu, utatumia maji, sifa za ishara ambazo zinamuonyesha Roho Mtakatifu: maji, upepo, hua, wingu, kidole cha Mungu, muhuri, zote hizi zinamuonyesha Roho Mtakatifu, lakini yeye mwenyewe huwezi kumwelezea. Hii inatuambia kwamba kujisahau ni sifa ya Roho Mtakatifu. Mtu ambaye anatenda mema, anajitangaza kwa watu, ujue mtu huyo hana Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu sifa yake kuu na namba moja ni kuwainua wengine wakati yeye akijificha. Na hivi basi wapendwa, hii tukumbushe, watu wa Babeli walianguka kwa sababu walikuwa wanataka kujitengenezea jina na mnara wao ukaporomoka. Sisi pia hatupasi kutengeneza majina yetu, tunapaswa kulitengeneza jina la Mungu ili kusudi liweze kuenea. Basi hivyo ndivyo tunavyohitimisha swali letu kwa leo. Umekuwa nami Fratel Cassian Leba kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho. Niseme asante kwa kuwa nami. Usichoke kuendelea kuifuatilia Radio Maria kupitia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, yaani Facebook, Instagram, YouTube na Twitter. Uwe na wakati mwema. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.